Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja na nataka tugusie kuhusiana na kitu chochote ambacho kinaendelea huko kwenye page yake ya Instagram kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao, HARMONIZE kumtaka Kajala warudi tena wawe wapenzi. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akitoa oni lake. Wengine wanasema kwamba Kajala akirudi ataonekana ni mpumbavu kwa sababu HARMONIZE ametoka kuwa na Brianna, na juzi juzi hapa hivi HARMONIZE alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Brianna akamposti HARMONIZE picha kama 10, akaandika ujumbe mrefu, lakini ule ujumbe sasa hivi umeshafutwa. Nadhani jana nikusogezea kinachoendelea kule kwa Brianna. So ule ujumbe ameufuta na nini, lakini walikuwa pamoja mpaka siku ya kuzaliwa tarehe 15 mwezi wa 3. Unaona, kwa watu sasa wanasema kwamba Kajala bwana atakuwa ni mpumbavu akirudi sijui ni nini, lakini moyo wa mtu ni kichaka, huwezi kujua. Labda Kajala pia alikuwa anampenda sana HARMONIZE na hata kuachana basi ilimbidi tu, lakini kama HARMONIZE ameomba msamaha na kurudi, basi huenda Kajala anaweza akampokea. Ni binadamu pia na anapenda, au sio? So tusimuite mpumbavu. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema kwamba HARMONIZE anatafuta tu kiki ili kuweza kuzima albamu ya EP ya Diamond Platnumz. Wengine wanasema kwamba HARMONIZE inawezekana kweli akawa anatamani Kajala aweze kurudi kwenye maisha yake, kwa sababu kipindi kile ambapo yupo na Kajala mambo yote kwake alikuwa ananyoka, kwa sababu Kajala ana ustaa wake, vile vile HARMONIZE ana ustaa wake, ukiachilia mbali na Brianna, kwamba Brianna yeye hana ustaa wowote. So just to HARMONIZE ndo alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kumpromote Brianna, lakini Brianna yeye alikuwa yani amuofa chochote HARMONIZE, tofauti tu na HARMONIZE yeye kutoa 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 kuanzia ustaa mpaka hivyo, au sio? Sasa kinachoendelea bwana kwa Kajala ni kwamba naona hapa kwenye Insta story yake kuna jumbe tu tofauti tofauti. Kuna huu hapa wa kwanza anasema mood, anasema wanted to say a lot of things but never mind. Unaona? Haya bwana, kwamba anasema nataka kuongea vitu vingi sana ambavyo ninavyo moyoni, lakini usijali, never mind, endelea tu. So anasema hiyo ni mood yake, kwamba kuna mengi ambayo anataka kuyaongea kuhusiana na vitu vingi sana vinavyoendelea, lakini bas msijali, msijali, au sio? Yeah, kwa jinsi ambavyo mimi nimeelewa kwamba what to say a lot of things but never mind. Anasema hiyo ndo mudi ya Kajala. Na watu wengi wanampongeza Kajala kuendelea kukaa kimya kwa sababu wanasema endapo tu Kajala atamjibu HARMONIZE, kama HARMONIZE alikuwa katika issue nzima ya kibiashara, yani kwamba hii yote ambayo anaifanya yeye amelenga kibiashara zaidi, lakini moyo wake hauko tena kwa Kajala. Endapo sasa Kajala ikitokea amemjibu, basi huo ndo utakuwa ushindi wa HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE manake ndo anachokitaka hicho, kwamba apate majibu kutoka upande mwingine au kwenye kesi yoyote au kwenye issue yoyote, ili iende viral, iende mjini zaidi, basi inatakiwa kuwepo na majibizano ya pande zote mbili. Lakini sasa hivi design kama inakoswa nguvu fulani hivi, hii issue ya HARMONIZE, kwa sababu Kajala anakuwa ni kama vile ameziba masikio, yani hataki kumpa attention yoyote ile HARMONIZE, wala hataki kuongea lolote lile kuhusu HARMONIZE. Kwa hiyo amekaa kimya, na yeye hapa hivyo anasema kwamba watu inamkata HARMONIZE kama yuko kibiashara, lakini kama yuko kimapenzi basi jamaa aendelee kukomaa. Lakini wengine pia wanadai kwamba kwa kile kitu ambacho HARMONIZE amekuja nacho, labda yani ile kumapproach Kajala Masanja, kumtaka tena kumrudisha katika maisha yake, watu wanasema kwamba ametumia njia ambayo sio, kwa sababu angemfuata kwanza private, wakazungumza wakazungumza kwa chini kwa chini, yani kuja mitandaoni huko tayari issue imeshakamilika, kila kitu kiko shwari. Lakini kama ndo ameanzia moja kwa moja mitandaoni, basi watu wanasema kwamba pia hiyo approach kidogo kwake, kama kweli yuko serious anamtaka Kajala, itakuwa ni mbaya, kwa sababu kumpata itakuwa ni vigumu. Huenda Kajala akaona tu kwamba huyu jamaa anataka mimi kunichezea. Anataka mimi kunichezea, yani akampa kama hasira fulani hivi, kwa sababu Kajala tayari alikuwa na maisha yake.
KAJALA tayari alikuwa amesha move on, labda tuseme ana bwana wake. Kwa hiyo maana yake unavyomfuata mitandaoni na nini na kuanza kumhitaji, maana yake yeye pia anakuwa anashikwa na uchungu kama binadamu kwamba labda ana mahusiano yake, lakini wewe unaonekana unaanza kumbandika kwenye mabango alafu na kuandika lovers na nini, so yule mpenzi wake atajisikiaje? Lakini vile vile umerudisha tena issue ambayo watu walikuwa wameshaanza kuisahau na walikuwa wameshapotezea kabisa kuhusiana na Paula na wewe HARMONIZE. Kwa hiyo maana yake watu wanaona kama atamkwaza KAJALA kuona HARMONIZE bwana anaanza tena kurudisha mambo ambayo sisi tulikuwa tumeshasahau na watu walikuwa wameshasahau, lakini yeye anataka arudishe. Kwa hiyo anasema approach ambayo HARMONIZE ametumia kumfuata mitandaoni huenda ikawa si nzuri, kwa sababu KAJALA huenda kwa namna moja au nyingine itamkwaza, au sio? Mambo ni mengi, kila mmoja anazungumza lake. Mambo ni mengi, kila mmoja anazungumza lake. Lakini KAJALA anadai kwamba mood wanted to say a lot of things but never mind. Mood yake kwa sasa ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo anataka kuviongea, lakini msijali, hawezi kuviongea. Ndio mood yake sasa hivi. Watu wanatamani sana KAJALA aweze kujibu lolote, chochote yani. Watu wanatamani sana KAJALA ajibu chochote, chochote tu. Lakini KAJALA amekaa kimya, maskini wa Mungu. KAJALA inavyoonekana, unajua KAJALA ni mwanamke fulani hivi pambe sana yani. Mwanamke fulani hivi ambaye kwa sababu alafu anasema KAJALA hajawahi kurudi nyuma yani, hajawahi kuwa na mtu alafu akaachana akadate naye tena. Kina Quick Rocka hapa, kina P-Funk Majani hapa, HARMONIZE mwenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo wanadai kwamba ni mtu fulani hivi ambaye ana msimamo kweli yani. Akishasema basi basi. Kwa hiyo maana yake wanasema Quick Rocka alilia akasaga akagaragara meno na nini, lakini hakuna kila kitu. Yaani hakuweza tena kumpata KAJALA. Japokuwa alimbembeleza sana warudiane, lakini ndo hivyo hakumpata tena KAJALA. Kwa hiyo maana yake ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana na misimamo yake sana na misingi ambayo ameshajiwekea hasa katika swala zima la mapenzi. Lakini ndo hivyo, mnakumbuka kipindi kile KAJALA na date na HARMONIZE, KAJALA aliweza kusema kwamba toka awe katika mahusiano ya kimapenzi hajawahi kutreatiwa kama ambavyo HARMONIZE alikuwa anamtreat. So huenda kama HARMONIZE alikuwa na upekee fulani hivi ambao KAJALA hajawahi kukutana nao kwa mwanamke yoyote, manake itakuwa pia ni simple kwa yeye kuweza kurainisha moyo wake, hata kama HARMONIZE alikuwa ameshamtenda kiasi gani, lakini akakumbuka zile treatment na upendo ambao alikuwa anaonyeshwa na HARMONIZE, so akarudisha moyo nyuma. Yote yanawezekana. So just tukae katikati na tuangalie haya mambo wapi atafikia. Huenda HARMONIZE akawin au asiwin, au sio? Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily.